La kwanza litakuwa ni mkopo kwa mkopo, unafuu wa mkopo kwa vyuo vikuu. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki ambacho ameingia madarakani, hasa mchukue tu kuanzia mwezi Machi mwaka 2021 mpaka sasa hivi, nini alichokifanya kwa watu ambao wanasoma, wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu, na mimi nikiwa mmojawapo. Ninapenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanachuo wote ambao tumeweza kusoma. Tulikuwa tunalipa mkopo ambao unachukua muda mrefu sana katika malipo na malipo yake yalikuwa ni makubwa sana. Kwa mfano, tulikuwa tunaweza mtu ambaye anaweza akawa anadaiwa shilingi milioni 8, lakini hiki ambacho amekifanya sasa hivi utakuta mtu atalipa kwa muda mfupi na ule mkopo utakuwa ni pungufu sana sana, kitu kama shilingi milioni 4 ambazo atakuwa anadaiwa. Lakini mama amejenga urafiki pia bado kwa watumishi wa serikali, ambapo ameleta mazingira ya kirafiki kwa watumishi wa serikali katika kipindi chake. Kwa mfano, tukichukulia posho au watu wameenda kufanya kazi fulani ya kiserikali, ameongeza kwa 100% zile posho. Kama mtu alikuwa analipwa mathalan shilingi 50,000 kwa siku katika kazi fulani ya kiserikali ambayo alikuwa anaenda kuifanya, na sasa atajikuta anapata shilingi 100,000 kwa siku. Kwa hiyo hiyo inaendana na hali ya kiuchumi iliyopo kwa sasa hivi. Kwa mfano, huyo mtu ametoka mbali kufika eneo husika ambalo alikuwa ameandaa hilo eneo. Kwa maana hiyo, nachukua nafasi hii kwa kweli kwa niaba ya halmashauri ya mji wa Bariadi, halmashauri ya Bariadi, kumshukuru Rais kwa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya kwa watu wa bodi ya mikopo, wanafunzi wa bodi ya mikopo, kutusaidia kuteremsha ule mkopo na kuulipa kwa muda mfupi, lakini cha pili pia kutoa hiyo kuongeza hilo eneo kwa 100%.